Haya, wachukue, wanakuja huku ndani. Umechukua kabisa na mimi.
Ita.
Kwa majina naitwa Alois Alois, ni mfugaji. Kama unavyoona nafuga kuku wa kienyeji ambao nawalea kisasa. Leo hii naenda kuzungumzia changamoto ambazo tunazokutana nazo wafugaji na suluhisho lake. Kuna magonjwa mengi yanayosababishwa kuku wapungue uzito, mwisho wa siku upoteze faida, ina maana unaweza kukosa faida. Leo hii naenda kuzungumzia tiba asili ninayoitumia katika ufugaji wangu. Kama unavyoona kuku wangu hapa ni kuku wenye afya ambao ni wanatupa matunda kwa haraka zaidi. Asikudanganye mtu, ufugaji unalipa. Kuku ndio mfugo pekee ambao unaweza kukuletea faida ya haraka haraka na matunda ya haraka kama utazingatia masharti. Lakini pia ufugaji wa kuku sio tu kwa kutumia tiba za kizungu. Leo hii naenda kuzungumzia kuku, kuongeza kuku zito, lakini pia naenda kuzungumzia minyoo ya kuku. Mimi mwanzo nilianza na kuku 50, baadaye nikawa nimeongezea kuku wakafika 150, wote wakafa kwa sababu niliwapoteza kwa kushindwa kufuata sharti. Lakini kupitia changamoto hiyo nimechukulia kama mtaji. Sasa hivi nimefikia kuku 150, tena nimeanza upya, ambao hao kuku wengine wako mabandani unaowaona hapa. Hii ni oda ya mtu, nimetoa oda, lakini pia kupitia hawa wa oda ndio kuku ambao nahitaji nionyeshe mfano wa tiba anayoitumia. Kuna huu mti unaitwa mti wa mnyonyo. Huu mti wa mnyonyo unaongeza uzito kuku, lakini pia unaongeza afya, inaimarika, unatibu typhoid, lakini pia unaimarisha mifupa. Huu mti huu kuna matumizi mbalimbali utakavyotaka kutumia wewe. Unaweza ukaamua kuusaga kwa blender, unaweza ukaamua kuchemsha, lakini pia unaweza ukaamua kuufikicha kwa maana ya kukamua. Huu mti huu ni kwa ajili ya kuongeza uzito, lakini pia kuna huu mti nafikiri wengi sana ni wanaojua, unaitwa mti wa mpapai. Huu mpapai ni unafanya kuku awe na afya nzuri, unakusanya minyoo yote, ina maana ni tiba ya minyoo. Mimi natumia hii miti miwili na maji ya kutosha. Situmii dawa yoyote ya kizungu kwa maana nahitaji kufuga kuku wangu wa kienyeji katika misingi inayotakiwa katika hali ya kienyeji, wawe na afya nzuri. Ni kuku wasiotumia madawa ya kizungu, kemikali hamna. Kama unavyoona ni kuku wa kienyeji. Hawa kuku unaowaona wanatumia chakula kama unavyokiona, chakula kilichochanganywa. Nimechanganya hiki chakula, kimechanganywa pumba, nimechanganya mashudu, nimechanganya pamba, lakini pia nimechanganya makangi ya samaki. Haya maji unaoyaona, haya maji ni mchanganyiko wa huo mti wa mnyonyo nilikuonyesha, ambao ni huu hapa. Huu ni mti wa mnyonyo ambao pia nimechanganya na huu mti wa papai. Kwa hayo maji hayo ndio kuku nawawekea wanakunywa hawa. Ina maana hiyo ni tiba ya moja kwa moja. Ukishafuata hayo maelekezo, ina maana hawa kuku wanakunywa mara 4 kwa wiki. Nawapa mara 4 kwa wiki. Kwa hiyo ndio maana unaona ni wanakuwa na afya nzuri kama unavyoona hivi, kuku wazuri, kuku wazito. Kwa sababu mara nyingi tukiwa tunafanya biashara hatuuzi manyoya ya kuku, tunauza uzito na afya nzuri ya kuku. Ili uweze kukuza afya iliyo nzuri, ili uweze kuwafanya kuku wako wawe katika hali nzuri, waweze kurukaruka kama unavyowaona, wawe katika hawa kuku, ili waweze kuwa katika afya iliyo nzuri, lazima ufate masharti. Lakini mwisho wa siku hawa kuku tunahitaji pesa, tunahitaji faida. Kuku ni mfugo ambao ni unarudisha pesa kwa haraka, lakini pia ukiangalia vibaya kuku ni mfugo unaofilisi, kwa maana unapiga hasara. Kuna madawa ambayo tunatumia, madawa ni bei ghali. Kuna dawa zinauzwa 18,000, kuna dawa zinauzwa 15,000, kuna dawa zinauzwa bei ghali.
Ukizingatia ukichanganya na chakula, kuku anaweza kukufilisi. Lakini pia ukitizama kwa kutumia mitishamba hii niliyokuonyesha, mipapai na minyonyo pamoja na maji masafi, ni kitu ambacho kinakupunguzia gharama katika upatikanaji wa dawa, lakini pia kinakuongezea heshima na uzito wa kuku wako. Kuku unaowaona hapa hivi, kuna kuku mwenye miezi 2.5, kuna kuku wenye miezi 3. Lakini pia hawa wadogo ndio kama hao hivi unaona kimbia kimbia, ni kuku wenye mwezi mmoja. Hawa kuku mfano mzuri huyu hapa ni kuku anaenda zaidi ya kilo 1.5 mpaka kilo 2. Kuna huyu hapo anaenda mpaka kilo 3. Ni kuku wa kienyeji ambao natumia minyonyo. Siri ya mafanikio, tiba asili, mimi natumia minyonyo, natumia majani ya mipapai. Kuku kama unavyoona, kuna kuku huyo mdogo huyo hapo. Huyo kuku huyo ana mwezi mmoja.
Ndugu mfugaji, unaweza kuwaelezea wapenzi watazamaji na wafuatiliaji au wapenzi wa biashara wa ufugaji, unapatikana katika mkoa gani na hayo majani ni yanapatikana kwa urahisi upi katika maeneo yapi?
Mimi nipo Kagera, nipo manispaa ya Bukoba. Haya majani ya minyonyo yanapatikana maeneo yote na yanapatikana kwa sababu ni miti ambayo ni tunaweza tukaita miti pori, lakini pia ni miti ambayo inapatikana mashambani. Kila shamba lolote Kagera unapata hii miti. Lakini hii miti pia inapatikana Morogoro, kuna sehemu inaitwa Kionda inapatikana hiyo miti. Hii miti pia inapatikana Dar es Salaam, kuna sehemu inaitwa Mbagala, kuna Bunju inapatikana hii miti. Lakini pia hii miti inapatikana Mbeya, hii miti pia inapatikana Iringa.
Mwanza.
Hiyo ni baadhi ya mikoa ambayo nimefika, na Mwanza pia ni baadhi ya mikoa ambayo nimefika na nimeona hiyo miti. Lakini hii miti ya mipapai nafikiri inapatikana mikoa yote niliyoitaja, lakini pia inapatikana nchi nzima, kwa sababu ni mipapai, ni tunda tuliolizoea, ni moja kati ya kutengeneza afya ya binadamu, lakini pia katika ufugaji ni mti unaoongeza thamani ya ufugaji wako, ni mti unaoongeza thamani ya mradi wako. Kwa hiyo nakaribisha sana watazamaji, lakini pia katika endelee kufuatilia kipindi chetu hiki kwa ajili ya kupata somo zaidi, utajifunza vizuri. Lakini pia kwa wanaohitaji bidhaa, kuku na waona hawa ni kuku ambao ni oda ya mtu, ni kuku 50. Kuna kuku 100 wako mabandani kule kwa ajili ya naendelea kufuga. Ni kuku wa kienyeji, hakuna iliyochanganywa sio kizungu alimaarufu kama broiler. Lakini pia mtazamaji, nilisahau kitu kimoja. Hii miti ninayokuonyesha hii minyonyo pamoja na mipapai sio tu kwa ajili ya kuku wa kienyeji. Hii ni kwa ajili ya ufugaji wote, wawe kuku wa kienyeji, wawe kuku wa kizungu alimaarufu kama broiler, lakini pia kuna kuku wengine broiler ambao tumewazoea kuwaita chotara. Hii miti inatibu kuku wote, inakupa matunda ya haraka, lakini pia inakupa faida ambayo inakuletea faida haraka, inakupunguzia gharama ya ulishaji, lakini pia inakupunguzia gharama ya tiba. Karibu sana, mimi naitwa Alois Anaclet Alois. Napatikana YouTube kwa Aso Farm TZ.
Haya, wachukue wanakuja huku ndani. Umechukua kabisa na
Kuna kitu, kuna hicho kinani cha kama kimekaa juu, si kivuti cha nini cha juu. Piga na picha sasa, piga na picha. Rudi nyuma, rudi nyuma.
maji kama ulivyoona, huo ni mchanganyiko wa miti miwili hiyo, mipapai na minyonyo. Katika kwa wale wanaohitaji kupata ushauri utengenezaji wa na upatikanaji wa hiyo miti kwa watu ambao ni wako mikoani na hawajaelewa zaidi, tunapatikana kwa hizo namba tunazoziweka zinapita hapo chini ya simu yako, TV, laptop na kompyuta, utaziona namba zinapita hapo zinazunguka, ili kujipatia ushauri wa bure kabisa. Sio kwamba tunauza tu, tunatoa pia na ushauri katika ufugaji wetu. Lakini pia kwa wale wanunuzi wanaohitaji kununua kwa ajili ya biashara ya kufuga, pia tunatoa ushauri, lakini pia tunafuatilia kuku wetu ambao unaweza ukawachukua labda uko wapi, kila mkoa tunafika kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya kuku wetu, lakini pia kwa ajili ya kutoa tiba inayostahili kwa ajili ya kuendeleza taifa letu. Karibuni sana. Lakini pia sio kwa wafugaji tu, kuna wale pia wenye kutengeneza kitoweo, lakini pia katika familia una wageni wako, tunakaribisha sana. Karibuni sana Bukoba, karibuni sana Aso Farm TZ. Wa Aso Farm TV tunapatikana Bukoba ndo tulipo, lakini pia Morogoro anapatikana, kuna mtu anaitwa Jamali Mango Mayanja, lakini pia kuna Angel kwa jina maarufu Mama Karini. Kwa Dar es Salaam pia tunapatikana Kijitonyama, kuna wakala wetu anaitwa Antonia.
Mama Kaku.
Kwa pia vile vile Dar es Salaam bado tunapatikana Kimara, Kimara mwisho kuna wakala wetu pia anaitwa Kato. Kwa mawasiliano zaidi tutafute uweze kupata product iliyo nzuri, kuku wenye afya, kuku wanaolelewa kisasa, mbali na kwamba ni kuku wa kienyeji. Karibuni sana Aso Farm TZ.